Maandiko yanasema upendo haufanyi nini? Haufunika wingi wa dhambi, si ni kweli? Ya, dhihirisha upendo. Ni upendo wetu ni kuombea wengine. Unawaombea ili wafanikiwe katika kumjua Kristo. Macho ya mioyo yao yaendelee kutiwa nuru. Waendelee kusimama katika wajibu wao. Kila mtu aelewe wajibu wake. Ni kuombea waamini wapate kujijua. Huwezi shinda kama hujijui, huwezi fanikiwa kama hujielewi. Hebu nikuulize, wewe kama unafanya biashara na wewe mwenyewe haujijui kama ni mfanyabiashara, utafanikiwa kwa biashara? Yeah? Utafanikiwaje kama wewe unafanya biashara kama hujijui wewe ni mfanyabiashara? Mtu atakuja kuita mfanyabiashara habari za leo. Unamwambia wewe unaniita mfanyabiashara wewe. Ndio sababu kuna watu wamechanganyikiwa, unasikia mtu anasema mimi sitaki kuitwa mhubiri, mimi sitaki kuitwa pastor. So ujielewi, ujijui. Tutakuombeaje? Tutakuombea vipi wakati ambapo unasema mimi sitaki china, hilo china mchungaji ni china kubwa sana. Mimi sitaki kuitwa mchungaji. So tutakuombeaje? Tukuombea kama nani? Furahia kitu ambacho unacho. Haleluya. Furahia kila ambacho Baba amekukabidhi. Kila sawati, kila kipawa kitokacho kwa Kristo ni kipawa ambacho iko very perfect, ni kipawa ambacho ni kizuri sana. Maandiko yanasema baraka ya Mungu haina majuto. Haleluya. Baraka ya Mungu kwanza inaongeza zaidi. Ninapozungumzia baraka, sizungumzii kuongezeka katika vitu vya mwili. Nazungumza kuongezeka katika maarifa ya kumjua Kristo, kuongezeka katika ufahamu wa kujielewa, kumjua Kristo, yaani kuelewa Yesu alifanya nini kwa ajili yangu. Ukishaelewa hivyo, hata wale ambao wanapayuka payuka wakipinga injili ya neema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wenyewe hawajielewi, hawana ufahamu kujihusu, hawana ufahamu ndani ya Kristo, na hawana ufahamu kwamba Kristo alifanya nini pale msalabani. Wanafikiria Kristo alifanya mchezo mchezo tu. Yaani Kristo kakuja kufanya mchezo kwamba, yaani Kristo akafanya tu vitu ati mchezo mchezo, ache kufa msalabani, katoa uhai wake, alafu ati ukiokoka alafu kakosea tu kidogo, huo wokovu umeshaondoka. Hii ni nini? Wewe unajua dhahabu kweli? Maandiko yanasema dhahabu inapitishwa kwa moto ndio iwe iitwa dhahabu. Wewe umeshaishika dhahabu yenyewe. Wokovu bwana ni kitu si kawaida, si kitu cha kupotea. Yesu hawezi kuja kutoka kule alikuwa akaacha kufa hapa msalabani alafu tena wokovu upotee. So ni kazi bure. So inadhihirisha hata wote ambao wameokoka wanaweza wakapoteza wokovu, wakabaki zero. Tusilinganishe wokovu na mambo yetu ya kidunia ama na ufahamu wa kidunia. Huu ni ufahamu wa juu. Wokovu umecost maisha ya mtu. Wokovu umecost maisha ya mtu. Uhai wa mtu umeisha, uhai wa mtu uliangamia kwa sababu watu wapate uhai. Alafu wewe unasema kwamba ati ukikosea tu kidogo, ati matendo tu kidogo, yaani ukikosea tu kidogo ati huo wokovu umeshaondoka, ati unaenda jehanamu. Watu hiyo ni kumtunisha Kristo kwamba kila alikuja kufanya ni kazi bure. Haleluya. Wokovu ni kitu cha thamani, wokovu ni kitu kikuu. Ndio sababu Yesu alisema kwamba waaminia hawatapotea. Haleluya. Wanaomwamini Yesu hawatapotea kamwe. Hakuna siku watapotea. Yaani watu wanawasa, badala watu kuwasa kitu cha kudumu, hao wanawasa vitu vya kuisha tu. Yaani Yesu katoka mbinguni akaja kufanya vitu vya kuisha. Elewa, Torati ndio iliambia watu usisini. Torati ndio iliambia watu usiipe. Alafu Yesu katoka mbinguni tena yeye anakuja kuambia usiipe, anakuja kuambia usisini. Huoni kabisa ni kuchanganyikiwa. So Yesu na Torati hakuna tofauti. Kama Torati ilikuambia usiipe, usisini, usishuhudie jirani yako uongo, Yesu naye akuja tena aseme usisini, usiipe, usishuhudie jirani yako uongo, sijui nini na nini na nini. Yaani itakuwa tofauti iko wapi? So Yesu na Torati itakuwa kuna tofauti. Haleluya. Yesu hawezi fanya kama Torati.
Torati ilitiisha mwili. Torati ilitiisha mwili kwamba mwili, yani inazuia mwili usifanye kila ambacho umeumbiwa kufanya. Maana mwili huu, tabia ya mwili kawaida lazima matendo haya, kwanza maandiko inaita matendo ya mwili. Haleluya. Haya ni matendo yake, huwezi yasuia. So Yesu hawezi kuja akasuia kama torati ilivyosuia matendo ya mwili. Yesu anakuja kufanya kitu tofauti. Sasa Yesu anakuja kubatilisha asili hiyo ya mwili ambayo inasaa matendo ya mwili, ili kwamba upewe asili ya roho, uanze kusaa tunda la roho. Haleluya. Watu wanacheza na wokovu kweli. Ndio sababu siku zote wameshindilia tu, wacheni dhambi, wacheni dhambi. Wewe unajua chenye unasema? Dhambi yenye unawaambia waache ni ipi? Na Yesu alikuja kutoa dhambi ipi? Yohana Mbatizaji anasema wasi, tazameni mwana kondoo haichukue dhambi ya ulimwengu. John chapter 1:29. John chapter 1:29. Tazameni mwana kondoo haichukue dhambi ya ulimwengu. Kama alichukua iko inafanya kazi gani? Watu hawaendi jehanamu kwa sababu ni wenye dhambi. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu hawakuamini kazi aliyoifanya Kristo. Hatuwezi kuwa tunaendelea kuambia watu wacheni dhambi. Tunahitaji tuambie watu kwamba dhambi ilichukuliwa, waamini, wakiamini inakuwa hivyo. So Yesu alichukua dhambi ipi? Kama bado tunahubiriana kwamba wacha dhambi, wacha uasherati, wacha uongo, hata usiibe, hivi vitu vya ajabu. Uendi jehanamu kwa sababu umefanya dhambi. Unaenda jehanamu kwa sababu haujamwamini Kristo. So dhambi yako kule, dhambi yako ni kwamba hukufanya nini? Hukumwamini Kristo. Si mambo ya kuhubiriana wacha usharati, sijui wacha kunywa pombe, sijui wacha kufanya nini. Kwani tunahubiriana vitu vya mwili tu, yaani mambo ya mwilini tu. Ni mambo ya mwili tu inatajwa. Kuna kitu cha msingi. Watu hawataki kutaja vitu vya thamani. Wewe unaenda unakuta mtu hajaamini alafu unamwambia wacha dhambi. Ipi? Alafu akikuuliza ipi, unaanza kumwambia kuanzia leo usianze kusengenya, usiende, nikikuangalia naona kama wewe unakunywa, usikunywa tena. Alafu naangalia vitole naona kama unafutanga sigara kwa sababu maybe vitole vimeungua ungua, usifute sigara. Sasa hiyo unasaidia huyu mtu nini? Wewe ni sheria bado. Torati imekujaa. Yesu akateswa, akafa, akafufuka. Ati tu uache kuiba. Na alikuta watu wakifanya nini? Torati, si torati ilikuweko? Si ndio ilikuwa inazuia wasiibe? Iliwazuia ikaweza. Iliposema wasiibe waliacha kuiba. Tufanye nini? Sasa Yesu tena akakuja akaambia, anza hata yeye anatembea akiambia watu msiibe, msisini. Hapana, tuache hiyo mchezo. Maandiko yanasema hivi: mkiwezeshwa katika uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na sababu na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba. Wewe mkimshukuru Baba. Kumbe kanisa linafaa lichae moyo wa shukrani. Haleluya. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Ya, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha. Baba amefanya kazi ya ajabu kwa ajili ya maisha yetu. Sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, katika nuru, katika nuru. Baba amekufanya nuru. Ha? Ujue, hebu sikia, tukija katika hali ya matendo, matendo tu ya mwili. Yesu kuna vitu ambavyo alifanya vya matendo ya mwili ambavyo Torati haikukubaliana navyo. Kweli si kweli? Eh? Si ni kweli? Kuna vitu Yesu alifanya katika nje ya mwili, lakini Torati haikukubaliana. Na siku zote walisumbuana na hiyo. Kwa nini huyu ashiki Torati? Mitume wakija akina Stefano, unasikia wanahubiri, wanapindua taifa, wanapindua ulimwengu na mafundisho yao ya kwamba watu ya kwamba Torati ya Musa haitawali tena. Yaani, you see, matendo ya nje ya mwili lazima yatakinzana na torati. Kuna mahali pengine Yesu akaenda akachukua, sio alikuwa kipofu, akaenda akamtoa miongoni mwa watu, akaenda naye sehemu fulani ili akaenda kumwekelea mikono nini na nini akapona. Si ni kweli? Si ni kweli? Leo hii tukiwa hapa hivi, alafu nikaa tuko tu mambo yetu tumekaa, alafu nichukue ndugu niende nimshirikishe mambo mazuri, ama wacha tuseme tuko hapa, hoteli iko karibu hapa, alafu nachukua ndugu naenda namshirikisha kwa hoteli, tunakula vizuri, alafu mnatembea polepole, mnatuona tumekaa hotelini na tumewawacha nyinyi, mtasikiaje? Utafurahia? Eh? Si utasema ni huyu mtu ni mbinafsi? Kwa nini hao wamechukuana hivi wanaenda kukula peke yao? Kwani sisi si watu? So kwa sheria Yesu alikuwa aulizwe swali, kwa nini unaonyesha ubinafsi? Kwa nini umemuondoa huyu ukaenda kumponya peke yake huku? Kwani hao wengine si watu? Kwani wewe sifanya tu public? Kwa nini unaonyesha kwani huyu ndiye anastahili tu? Maajabu haya. Namba 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Si kwamba tutakuwa, tunao ukombozi. Yaani masamaha ya nini? Ya dhambi. So hivi ni vitu ambavyo vinahitaji kuombewa kanisa ili lipate nini? Kuwa na huo ufahamu. Liwe na huo ufahamu na liwe na maarifa ya kutumia mambo haya. Lijielewe katika Kristo. Maana kuna kanisa lijui, waamini leo hawajui kama walikombolewa milele. Bado wanaomba ukombozi na maombi ya ukombozi. Unasikia ati maombi ya vita. Yaani wamesoma tu mahali maandiko yanasema kwamba vita vyetu si vya mwili bali vya, au wanasema wanaanzisha ibada ya maombi ya vita. Chomeka, chomeka, na kuchoma na kukunja na kupika ria, ziri, na kuchoma, achilia vitu zangu, achilia. Sasa hayo ndio tulitumwa. Haya si maombi ya kitume na yachafanyika katika mitume haya, na si maelekezo katika vitabu vya nyaraka. Vita vyetu si katika mwili bali ni katika roho. Tusome vizuri na tuelewe alikuwa na maana nini, ana maana gani. Si tu kusoma alafu tunainua, oh, tunakamata majini, tunakamata nguvu za giza, nguvu za uchawi. Sasa wewe nguvu za uchawi zinakutetemesha? Yaani nguvu za uchawi zinakutetemesha mpaka upikane nazo ndio ujione kwamba zimeshindwa. Mimi nilipoelewa neema, nikienda kulala huwezi nisikia nakemea mashetani. Baba, namshukuru Baba kwa kazi amefanya katika maisha yangu. Tunalala super. Hata wakati mwingine tunakosa kuomba, tunalala tu. Na sijawahi nyongwa kwa sababu si kuomba usiku. Mara mingi hata mara mingi huwa siamuki usiku nikiomba. Wakati mwingine nakuta nimelala tu. Maandiko iko wazi inasema kwamba Mungu anawapa wanawake usingizi mzuri, si ni kweli? So wakati mwingine unalala usingizi mzuri mpaka asubuhi. Lakini wewe kwa sababu umechaa torati, yani mtu amechaa torati alafu wakati anakosa kuomba usiku, alafu anaanza kunyongwa na kuota ndoto mbaya. Unaenda kwa mtumishi nimeota ndoto, anakuuliza ukienda kulala uliomba? Hapana. Na usiku uliamka kuomba? Hapana. Ndio sababu. Unaona vile watu wameaminishwa vibaya. Mpaka wanakutungia ati ya kuomba maombi saa hii unafaa uamke saa 6 ndio uombe. Hivi ya sheria ni vya nini? Maombi haina masaa, wakati wote ni wa kuomba. Haleluya. Wakati wote, wakati ambapo unasikia unataka kusema na Baba, sema na Baba. Hala? Maandiko yanasemaje? Hebu sikia. Anasema namba 13, naye alituokoa katika nguvu za giza. Unajua nguvu za giza hapa alikuwa anazungumzia torati. Haleluya. Torati ndio nguvu za giza. Na hata leo hii Torati hiyo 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 ndio imekamata makanisa ama kanisa. Watu wanatembea katika mfumo wa torati. Hata hawajui kwamba torati haikuwa ya kwetu. Torati ilikuwa ya Waisraeli, wana wa Israeli, ya Wayahudi. Sasa hebu sikia, naye alituokoa katika nguvu za kisa. Waliokolewa katika nguvu zipi? Kutoka katika torati. Maandiko yanasema walio chini ya torati wamela. So Yesu Kristo ndiye mwisho wa Torati, mwisho wa sheria ama torati. Yesu ndio mwisho wa sheria. Na walio chini ya sheria wamelaani. So Yesu alikuja kuwatoa katika laana ya torati. Na leo hii kanisa linahitaji tu kutolewa hapo bado. Maana bado kanisa linatembea katika mfumo huo huo wa Wayahudi. Huo huo mfumo. Wanafanya tu kama torati ilivyo. Mchungaji anasimama ama mhubiri anajiita mwinjilisti. Unasikia leo tunataka kuongelea kuhusu usherati. Sasa kusema tu kweli, hawa washerati wenyewe wanataka kuongelea wako wapi? Watu wana asili ya Mungu, wana asili ya Kristo, alafu unawaita unasema unataka kuwafundisha usherati. Ujue, hebu sikia, nimekuja kugundua kwamba Yesu Kristo anajua mema peke yake. Yesu hajui ubaya wa mtu. Kama kuna machukizo makubwa mbele za Kristo ni kutokumwamini yeye kwa kazi aliyoifanya. Lakini si usherati wako, si unywaji wako wa pombe, si kwa sababu umesengenya. Chukizo kubwa mbele za Kristo ni kutokumwamini yeye. Maana anakulilia sana ili ya kwamba usienda katika hukumu ya milele. Ukimwamini unakuwa umeepuka hiyo hukumu ya milele. Usipomwamini uko katika hukumu ya milele.